Okay, so tuingie sasa katika muda sahihi sasa wa maswali. Wewe utauliza swali kuhusu Muhammad, swali ambalo pengine ulikuwa unatamani kufahamu, au swali ambalo linaweza kufanya Waislamu wakajua kwamba wanaelekea sehemu si sahihi.
Ndio. Ndio.
Tuna hiyo haki ya kusema.
Ndio.
Na ndugu yangu hapa kwa upande wa Kiislamu atajaribu naye kuuliza swali upande wako ili ufafanue au umweke sawa.
Ndio kabisa.
Lakini pia kama hujajibu swali vizuri au kama hajakujibu swali vizuri, una ruhusa vile vile ya kujibu kama unajua jibu, kama lipo kwenye Qur'ani, lipo kwenye Biblia, unaweza kujibu jibu, na si mpaka yeye akubali au ukubali maneno yake.
Aha.
Ni kwa faida ya nani? Ya wanaotutazama.
Ndio kabisa.
Tunaanza upande wako, una swali la kuuliza upande wa Kiislamu?
Wala yauliza mna shida.
Ni nyinyi sasa ku
Ndio.
Mimi swali ndalijenga kwenye mada ambayo umemaliza kuizungumza, na naomba kama sekunde ngapi hivyo nishereheshe vizuri. Mada yako umeisimamia kwamba Yesu ndiye Mungu, na hapo ndio sehemu ambapo umesimamia, na nimesema kwamba zaidi ya Mungu hakuna Mungu mwingine. Nina andiko la Biblia, kitabu cha Yohana sura ya 8 aya ya 40. Yesu anazungumza, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliowaambia ukweli kutoka kwa Mungu. Ni Mungu gani huyo?
Ni swali unauliza nijibie.
Yeah.
Ya, hiyo ni swali.
Asante sana. Kwanza ni Mungu alivaa mwili, na wakati Mungu alivaa mwili anakuwa nani? Anakuwa binadamu.
Sawa.
Sasa nikizani Yesu hakukuwa na kosa kusema mnataka kuniua mimi mtu, akaongea lingine jambo, akasema seme natoka kwa nani?
Nisikukatikizi hapo ili tuende vizuri tupate faida.
Asante. Ndio.
Yesu anasema hapa ndo tayari ashavaa uungu, yani ubinadamu ameuacha, kwa sababu amevaa, ashakuwa binadamu kwa mantiki ya hoja yako. Yesu anasema, anawaambia watu wake, kitabu cha Yohana sura ya 8 aya ya 40.
Ndio.
Yesu anawaambia watu wake, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi Yesu, mtu niliowaambia ya kweli kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hapa kuna Yesu, kumbe kuna maneno Yesu alisikia kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Huyu Mungu ni Mungu gani? Na yeye ndo tayari ndo Mungu ashavaa, ashatoka kule, alimsikiliza Mungu mwingine gani?
Au unaongea jambo la maana sana. Aseme alimsikia Mungu gani na yeye ndo Mungu. Kwanza kwa gisi nilianza kujibia, nikasema kuwa Aisha kuwa ndani ya mwili iko na sheria 100% kusema mnataka kuniua mimi mtu. Deja ni mtu pale akukuja kucheza role ya umungu. Na Yesu njia zote ambazo alifuata, ndio maana Biblia inasema mfuate nyayo yangu. Yaani alikuwa ni Mungu anavaa mwili, ikuwe example kwa kila ambaye atakayefanya nini, atakayemfuata. Ndio maana akishasema Baba ni kutufundisha sisi ambao tutakaomwamini. Ukiwa msituation mbaya fanya hivi, ukiwa msituation hii fanya hivi. Ndio maana wakati walipokuja mshika, aliwaambia ngo nina uwezo wa kuteremsha legion ya wamalaika, ila sasa juu ya nini akuteremsha? Na ule uwezo iko nao. Ilikuwa fundisho ambayo iko natufundisha sisi, wakati utakuwa msituation kama na hii, maisha ya Yesu kwetu sisi ni modeli, ni mafundisho. Ndio maana hawezi cheza role ya kusema ya kuwa mimi ni Mungu. Ndio maana alimkataza hata Petro wakati anapata ufunuo kusema wewe ni Kristo, akamwambia usisemi. Kwa nini? Kwa kuwa ni neno ambalo huwa kwa huyo muda ni jina ambalo aliruhusiwi kufanya nini? Kutamkwa. Ndio maana pakwa tengine miujiza alikuwa anafanya na hataki kama itafanya nini? Kama itatangaziwa. Kwa nini anakataa kama itatangaziwa? Kwa kuwa kila kitu kilikuwa na muda wacho. Ndio maana Filipo akachanganyikiwa. Akasema saweni nani, mbona kuna unabaki unasema baba? Ni kama swali ya ndugu yangu hapa. Unabaki unatuambia baba baba. Wewe ni nani na baba ni nani? Kweli Alikuwa anachanganya. Hata mimi ningekuwa pale watu wenye walimpiga majiwe na mimi ningempiga majiwe. Kwa kuwa mambo ya Yesu alikuwa yanapitia fahamu ya akili ya kibinadamu. Juaze Filipo mwalitembea naye akachanganyikiwa. Sasa we ni nani? Mbona baki unasema baba? Ndio hii swali. Yeye akamwambia ukiniona unamwona baba. Sasa mimi ningeuliza tena, nikimwona namuona baba, weye ni nani? Sasa ukiniona unamwona baba na yani hakuna baba hakuna mimi. Kama aliongea mwele langaji ni juu baba alivala mwili porque akuje kukomboa nini ulimwengu. Sasa hawezi akazungumza nafasi ya baba, inabidi azungumze nafasi ya mwana, na angeendelea na jiita baba, anaonesha uwezo wake wote, Ukristo ungekuwepo.
Asante sana.
Ndio.
Hamza Mahane. Patamu hapo.
Unajua swali namna lilivyoulizwa na majibu yake yanavyokuja ni tofauti kivipi? Umeshazungumza yani kwa dakika chache tu hapo ushaenda baba mwana. Ili neno ningelitaka mwanzo, lakini sababu tushatoka kule, niko kwenye hoja yangu ya msingi. Kumbe kuna baba na kuna mwana. Hapa ndo tunahitaji uambie wa Kristo. Kama kuna baba, kumbe Yesu ana baba yake.
Ndio.
Ndio neno nilikwambia mwanzo.
Aha. Ndio.
Si uko president de la République du Burundi, hakuna mwingine, ni weye tu.
Yeah. Yes.
Kama Yesu ni Mungu, vunja hivi vyote, sijui baba, sijui roho, sijui nini, vunja.
Mwana.
Kwa sababu hata kwenye maneno yako hapo ulisema kwamba Yesu aliwatuma ulimwenguni wakahubirie watu, ukawabatize watu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Ndio.
Huyu Baba nani? Mwana tayari ni Yesu Kristo, ndio mwana.
Ndio, ndio, ndio kabisa. Ndio.
Tayari Yesu ni mwana, tushampata mwana. Huyu baba mbona unamficha? Ndio maana Yesu akawaambia 8:40, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliowaambia ukweli kutoka kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Kumbe Mungu ndio huyu baba. Liweke tu sawa tu kwamba Yesu ni mwana, kuna Mungu na kuna mwana.
Unaongea jambo la maana sana. Ndio maana nilisema namfurahia sana.
Ela hapa ni
Ili tu ukiliweka, unajua shida iko hivi. Ili tu nitakupa utasema ili ukiliweka tu vizuri, hata Wakristo wote hawatakupiga, hawatakutukana wala hawatahama kanisa.
Samahani. Ndio.
Ndio maana katika Ukristo kuna wale ambao wanasema Yesu ni Mungu, lakini kuna wale ambao wanasema Yesu sio Mungu, ni mtoto wa Mungu.
Ndio.
Kwa sababu Yesu kasema Yesu ni Mungu, alafu tena huyu huyu Mungu hajifie watu, kwa sababu Mungu yuko na pouvoir.
Ajafiwa.
Mungu Musa alipotaka kuangamizwa na Farao, sikiliza pouvoir ya Mungu.
Ndio.
Mungu alimwambia Musa, una nini hapo?
Ndio kabisa.
Anaambia mimi nina fimbo, piga maji ya chaniki hapo. Mungu akitaka kujibu ni automatically.
Unaongea jambo la maana. Pana weye gisi unawaza Mungu aweze akatumika, na pana gisi Mungu anataka atumike gisi anataka.
Ndio maana kuna baba.
Mungu hawezi akatumika. Mna shida, ndarudi hapo. Mungu hawezi akatumika gisi sisi tunataka. Yeye ndo alituumba. Akili ambayo tunayo ilitoka kwa nani? Sasa aje mimi mwanadamu nikuwe mwalimu wa jinsi Mungu anaweza akatumika? Havikuwagi. Sasa Mungu kama alivaa mwili ni Mungu na anasema neno la maana. Sasa si tuseme tu kama ni baba ni baba. Unajua, ukishasoma hukumu Mwanzo, Biblia inasema kuwa tumfanye mtu kwa nini? Kwa mfano wetu, afanane nasi. Sasa alikuwa anaongea na nani na nani? Mwanadamu huwa anafanywa mambo matatu: esprit, corps et âme.
Sawa.
Na âme iko na kazi ambayo inafanyaga esprit haiwezi kafanya, na corps iko na kitu ambacho inafanya esprit na âme haiwezi vikafanya nini? Haiwezi vikafanya. Sasa gisi dunia ilikuwa ipo, narudia kwa kile ile neno, gisi dunia ipo kwetu sisi wa Kristo, kwa kuwa mwe mji kama tuko mwagano jipya, mweye iwe mjue kama Waislamu wa ndugu zangu. Sasa kwetu sisi wa Kristo tunakuwa na agano la kale na agano jipya, na katikati ya agano la kale na agano jipya, huyu ni wakati na ni wakati. Ni kama gisi tuko na wakati wa wafalme na tuko na wakati wa nani? Wa president. En fait, president na mfalme c'est comme la même chose. Ni kama mambo mamoja, ila ni ile tu strategy ya kutumika ndio ilibadilika. Sasa kama tunatumia neno Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kiukweli hivyo vitu havikuwapi? Havikuwagi. Kiukweli ni kitu hichi, ni kitu hichi kimoja.
Wakristo wanaweza wakakupiga kabisa.
Sasa
Ukiwaambia eti ni kitu kimoja
Pako vingi ambavyo naweza nikasema unaweza kanipiga. Kwa kuwa pako wengi wako makanisani hadi sasa hawajui kama Yesu ni Mungu.
atakupiga.
Ili sasa wakunipiga ni wengi tu. Na usishangae hata nafika kanisa yetu ananipiga, hamna shida. Ngo vitu gani uliongea pale? Hiyo ni kawaida. Sasa mimi nazungumza selon gisi nilisoma Biblia, Roho Mtakatifu akanifunulia. Mwa huyu wakati wa Agano la Kale Mungu alitumika mufason na mwele fason, ndo maana alionekana kama Mungu Baba, ila ni ule ule nani Mungu alitumika. Sasa ilibidi Mungu abadilishe strategia ya kutumika, tuingie mu strategia nini ya ukombozi. Ni ule ule Baba, ndo maana aliuliza swali lizuri. Sasa wakati Mungu Yesu kama ni Mungu alikuwa mtumbo ya Maria, nani alikuwa anaongoza dunia miezi 9? Ila unasahau ya kuwa Mungu ni mweza wa yote. Anaweza kuwa tumboni na anaweza kuwa mbinguni.
Kwa nini ateremki sasa kuokoa watu?
Hapo kama ndugu yangu na ulikosea, unasahau uwezo wa Mungu. Biblia ikishasema au Korani ikishasema ni muweza wa yote, yani Almighty. Sasa anaweza shindwa kuwa tumboni na kuwa anatawala dunia? Tuache kuwa tunaminimize nguvu ya Mungu. Mungu iko na huyo uwezo wa kuwa katumba na iko hapa. Ni kama gisi pako wafumu anaweza kukwambia bebiko kule, esprit yake iko kule. Anaona bebiko vinafanyika kule na iko hapa. Sasa mwanadamu akiweza hivyo, Mungu vitamshinda kuwa mtumbu na kwa mbinguni?
Swali hilo.
Unajua Mungu kuwa mbinguni na unajua hapa mimi nilikutana kitu tunaongea hapa.
Ndio.
Namna ulivyosoma na namna nilivyosoma ni vitu hivi viwili tofauti.
Ndio kaka.
Kivipi? Wewe unahubiri kimasomo wa savant, unaiswa savant anavyohubiri, ndio kisi unavyohubiri. Gisi wanapanga kama le engineer gisi anafanya. Lakini maandiko ya Biblia, maneno ya Mungu, hakuna agano la kale, hakuna agano jipya. Ndio maana katika maneno uko na unaingia unakutana kuna vitu unaenda mwenyewe unajiparanganya kidogo, unajiparanganya. Kwa sababu ukishasema eti unataka uambie Wakristo kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni kitu hichi kimoja, wanaweza wakakupiga mzee. Kwa sababu Wakristo wote wanaamini Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ndio unaujenga Ukristo. Ukisikia Ukristo ni dhehebu. Wakatolika wako kwenye Ukristo ndio maana wanatumia Biblia. Waanglikani wako kwenye Ukristo ndio maana wanatumia Biblia. Wasabato wako kwenye Ukristo ndio maana wanatumia Biblia. Lakini pointi yenye ipo iko kwa Bwana Yesu mwenyewe. Hivi Yesu mwenyewe ameshindwa kabisa kujisemea. Nilikupa, mimi niko pale pale tu Yohana 8:40. Ndio mimi nimesimamia. Sijaenda kwenye Maluka kwa sababu hapa tena niko Agano Jipya. Kwa sababu Agano Jipya linaanzia Mathayo, Marko, Luka, Matendo ya Mitume mpaka Ufunuo wa Yohana. Hapa hapa Yesu angaliki anazungumza mwenyewe. Si kwa, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi Yesu, mtu niliowaletea. Tena kuleta ni kitu kenye ulipewa.
Ndio.
Hauwezi ukatuletea kitu kenye hujapewa.
Ndio kabisa.
Niliowaletea ukweli. Kumbe ala, kuna ukweli kwanza. Chukua Bwana Yesu.
Ndio.
Yesu huyo niliowaletea ukweli kutoka kwa Mungu. Kumbe kuna ukweli Yesu alikuja na uleta. Ni ukweli gani? Kipindi kijacho mimi nitasema ukweli alioleta Yesu.
Yes,
Lakini mpaka hapo utakuwa umeelewa.
nadhani hapa watazamaji tutawapa nafasi waweze kutoa comment hapo chini kwenye video hii.
Yes.
Sasa Gadin, upande wako sio kuuliza swali kwa mwenzetu hapa. Yeye aliuliza swali la kwanza, wewe ni wakati wa kuuliza swali la kwanza na wewe, ili tuangalie muda unafikia wapi.
Mi ningetaka tu kujua kwa upande wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Napenda kisi mnaongezea vitu hapo. Ningetaka kujua juu ya Mtume Muhammad. Je, nasikiaga habari ya kuwa ni kiongozi, ila na ukikuja kusoma ile haya sekomsi ajui kwenye anaenda ye mwenyewe. Ndio maana ningewapenda kuali
Hiyo aya inasema aje ili watu waisikie?
angesoma.
Sile sijui nitakachofanywa mimi wala sijui nitakachofanywa nyinyi.
Aha, ndio hiyo.
Wasa maandiko yote hayo mimi ninayo.
Ndio, asante, asante.
Yaani hayo yote, yaani hapo unauliza kitu ninacho.
Asante sana. Yaani Mtu mwenye ana garanti yake yeye binafsi hajui hata kesho, hajui hata chenye atakachofanya, ila Yesu. Ndio maana leo ningependa tu niwaalike Waislamu wote kabisa kumwamini Yesu. Juu Yesu mwenyewe anakuambia ni mimi njia, kweli na nini na uzima. Ila sasa ukikuja kungambo ya ndugu yetu Muhammad aongee maneno kama hayo kama kiongozi wa dini, yani akupatia hata garanti moja juu ya kesho. Ila Yesu anakuambia kwa ndo anaenda kujengea manyumba pale kwa mnaita ahera peponi. Yeye ndo anaenda kuandaa makao ili kwenye ndakuwepo nanyi muwepo. Ila sasa ndugu Muhammad, so ilikuwa kama tu swali
Nikijaribu kuliweka sawa hilo swali lako ni kwamba Yesu anajua leo, kesho yako, na anajua unaenda wapi. Hata ukifa utaenda sehemu fulani.
ya na yani maisha yako yote ni kama unaenda kutumika mu BCB.
Yeah.
BCB inafanya nini? Inakugarantire maisha. Me Muhammad hivi ilimshinda kugarantire watu wake.
Muhammad kwa sababu yeye alisema mimi sijui mimi nikikufa naenda wapi, sijui kesho itakuwaje.
Yani ni kama kipofu anabeba watu, ila sio kutokana na samani kwa neno hilo.
Sasa hapo unajibu nini kiongozi?
Majibu yake ni mafupi sana, mafupi sana, tena sana.
Asante.
Maneno haya Muhammad sallama walimuuliza habari ya siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama hata Yesu mwenyewe saa yake haijui. Kusema eti nitakuwa ni saa 12, hakuna nabii wala mtume yoyote anajua siku ya Kiyama. Hata huyu, hata mmoja, hata huyu, hata mmoja. Kwa Muhammad sallallahu alivyomuuliza hizo habari za siku ya Kiyama, Muhammad akasema, tena ndio mtume wa kweli. Angelikuwa mtume wa ujanja ujanja, angemsemea Mungu uongo. Akasema sijui nitakachofanywa mimi na sijui mtakachofanywa nyinyi. Lakini kwa nini aseme maneno haya? Na umetoa andiko Mathayo 11 yake 29. Yesu anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu.
Yesu aitoa.
Ndio alisema Yesu ni njia. Yaani hiyo andiko lilisema ndio inakupa andiko.
Ndio asante. Ndio. Asante.
Yesu anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hizi zote. Kuna lingine linasema Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hatafika kwa Baba mpaka mimi nimpeleke. Hiyo ndio pointi nilikwambia.
Ndio.
Kumbe ili tufike kwa Mungu, Yesu atufikishe kwa Mungu gani?
Hapo unataka kurudie kule.
Tuje kwenye pointi yetu kwa Muhammad. Muhammad ameshazungumza, lakini je, ni sahihi kweli Muhammad ajui kabisa sisi Waislamu tunaenda wapi?
Ndio.
Hivi ni sahihi kweli sisi na makanzu yetu haya na kofia hizi tuko nazo tuingie msikitini, Allahu Akbar, hatujui tutakapokwenda? Mimi moja kwa moja ningewacha Uislamu nikakuja katika Ukristo. Kama kweli tungelikuwa tunaingiaga msikitini, Muhammad asituambii. Muhammad ndio mtu wa kwanza. Mwanzo umesema alikuwa msomi sana. Wangeangalia Muhammad Qur'ani sura ya 2 aya yake 22, ndio aliwafundisha watu wanawake, mkiwa katika siku zenu za ezi, za kuingia siku zenu za ezi, msikutani na wanaume zenu. Biblia hichi kitu haijazungumza. Biblia haiwezi kapita huko. Muhammad alifanya mambo mengi. Pointi yako iko hapa. Qur'ani sura 42 aya yake 52. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasikia raha sana kumtangaza huyu. Anayasema, na haikuwa Mungu ndo anasema, haikuwa 52. Na namna hivi tumekufunulia wahi kwa amri yetu. Mungu ndo anasema, wewe Muhammad usione umekaa tu, tunikufunulia wahi. Wahi ni ujumbe ambao ukisoma hata kitabu cha Luka sura ya kwanza yake 26, Mungu anamtuma malaika kwenda kwa Mariamu, ndio ujumbe. Mungu anamwambia hivyo hivyo, tulikufunulia wahi kwa amri yetu. Ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani. Muhammad alikuwa hajui Qur'ani, Muhammad alikuwa na imani yoyote, lakini imani yake alikuwa anaamini kwamba hawa watu mbona wanaabudu masanamu. Sawa, Mungu anamwambia ulikuwa haujui kitu chochote kwa amri yetu. Ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani, lakini tumekifanya kitabu hichi Qur'an. Kwanza hii Qur'ani yako ni nuru. Katika ni nuru ambayo nuru hiyo tunamuongoza tumtakaye katika waja wetu. Kwanza Mungu anaongoza mtakaye. Ndio maana mimi ni Muislamu mwenye nuru ya Qur'ani na wewe ni Mkristo. Kupata Uislamu ni mpaka Mungu akuongoze, na kukaribisha sana katika Uislamu.
Si niko Muislamu, si mtu mwenye amani Muislamu.
Aha, safi sana.
Tuko hapa muamani.
Na kwa yakini sasa Mungu ndo akamalizia. Na kwa yakini wewe Muhammad Unaongoza katika njia iliyonyooka.
Ndio.
Kwa hiyo kama ingelikuwa hajui atakachofanya, asingepita katika njia iliyonyooka. Ikishakuwa njia iliyonyooka, kumbe tukiifuata njia ya Muhammad iliyonyooka, ndo anamwambia tunakuongoza katika njia iliyonyooka.
Mwenyezi Mungu ndo anamwambia. Ndio. Ndio.
Hii njia yako sasa Muhammad, kuna watu watakuwa na wasiwasi, inanyooka inaenda wapi? Ndio pointi penye iko, inanyooka.
Ila ni Mungu anamwambia Muhammad. Sasa sio kama Muhammad hakukuwa na imani au hakukuwa na amini ilikuwa naambiliwa. Kwa nini ambiliwe hivyo afu nyuma aseme vile?
Mungu aliwachagua mitume wote. Hakuna mtume mwe amejichagua. Eti Daudi tu akasema mimi tayari ni, wala Musa. Musa mwenyewe mpaka anakimbia na watu wake. Wanamwambia we Musa unatubeba wapi? Mungu ndo akamwambia. Yaani kama alivyomwambia Muhammad na ndivyo alivyomwambia Musa.
Mm.
Musa kimbilia. Walipofika pale baharini wakasema huyu Musa vipi? Unatuleta huku? Lakini Musa akamwambia msio na wasiwasi. Mungu we. Mungu akamwambia achana, pita hapo katika njia ile.
Mm.
Kumbe kwa hoja hiyo kwamba usiwe na wasiwasi kwamba eti Muhammad hajui atakachofanywa. Qur'ani sura 30, ili nimalizie aya yake 30. Maneno ni mafupi sana. Mungu anasema bas uelekeze uso wako katika dini iliyokuwa sawa sawa.
Mm.
Sawa, ndilo dini Mwenyezi Mungu aliowaumbia watu. Yaani dini hii ya Uislamu inawafikia watu barabara na umbo la ubinadamu. Kwa njia ya Muhammad iliyonyoka kwanza ni Uislamu.
Mm.
Kumbe atakayekuwa sasa Muislamu sasa garantii yake, Allahu Akbar.
Mm.
40 40 nimalizie kwa Yesu. 40 40 Qur'ani ili nimalizie kwa Yesu. Anasema sasa Muhammad, afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na ubaya wake. Kwenye Uislamu sio vile kama vya Yesu. Gisi mwa mnavyoamini akifa amekufa. Unaweza ukamwamini Muhammad ni mtume, lakini ukifanya dhambi mzee utalipwa kwa hiyo dhambi yako.
Mm.
Au utasema eti Muhammad amenimalizia. Qur'ani inakataa. Afanyaye ubaya atalipwa sawa na ubaya wake, na afanyaye wema atalipa sawa na wema wake.
Mm.
Lakini akiwa mwana afanyaye uovu atalipwa sawa na hivyo, na afanyaye wema atalipwa hivyo. Akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao waliofanya wema, sasa Muhammad anasema hao waliofanya wema ndio watakaoingia katika pepo ya Mungu.
Mm. Mm. Huyo sasa ukiniambia hivyo sasa sioni mafaa ya kuwa Muislamu, juu niko Muislamu, wa kuingia mdini. Muislamu ni mtu wa amani, niko hapa kwa amani. Ukiongea hayo mambo kama na hayo, naona hakuna mafaa ya kuingia mwa hiyo dini yenu. Juu Biblia inasema pale Warumi 3 aseme wote walifanya dhambi wakapungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu.
Wow.
Wote. Sasa hakuna kitu ambacho mwanadamu hanaweza akafanya ili aweze kujikomboa.
Kuna sheria ujue za Mungu, Mungu amezileta ili wanadamu tuzifate hizo. Unajua wewe unazungumza.
Unaongea neno la maana. Ndio maana Yesu anakuambia kuwa hakuji kutoa sheria, anakuja timiza sheria. Juu maneno ambayo alizungumza, wale wakuu wa mahekalu walianza kumpiga vita kwa kuwa wanasema wewe unakuja kuondoa sheria ya nani? Ya Musa. Ndio maana sheria ililetwa kwa nini? Sheria ililetwa ili watu wajue kama ni wabaya, na hakuna mtu ambaye atajua kama anaweza akajikomboa. Wakati watu wote watajua kama ni wabaya kupitia sheria, inabidi sasa pawe ukombozi. Juu wakati unajiona uko ngangari, wakati unajiona bingwa, hakuna kukombolewa. Ilibidi tuone ya kuwa combien de fois tuko wabaya ili paonekane ukombozi. Ndio maana sasa selomie naweza sema ni vigumu Waislamu kufanya nini? Kuokolewa. Kwa nini? Kwa kuwa hiyo neno tu uliongea ngo neno la Mungu ni kitabu kimoja, hakuna agano la kale, hakuna agano jipya. C'est selon Uislamu, ila selon Biblia pako agano la kale na agano jipya. Na hiyo sheria yenye ulizungumzia ni agano la kale. Sheria mwa agano jipya
Nikusaidie kitu kimoja ili mimi tumalizie hii point, kwa sababu wako watu ambao
hatuwezi maliza, ubora pangekuwa tu swite.
mimi ngoja niweke ili tuende part 2.
Ya, patakuwa part 2, part 3, part 4.
Kapate muda mzuri baada ya hapa utulize mawazo, fikra, Mimi nitulize mawazo kwa sababu watu ndio wanatufuatilia hapa.
Ndiyo kabisa, ndiyo. Ndio kabisa. Ndio, ndio.
Watu wana tunauliza A, watu wanajibu C.
Ndio kabisa.
Kwa sababu pointi zote zimeenda vizuri. Alafu ukimkataa Muhammad, kila mtu ana hiari yake, kwa sababu wewe agano la kale aulitaki tena, kwa sababu maandiko mengi tuliyotoa mwanzo ni ya maagano la kale.
Ndio.
Umezungumza habari sijui za Yesu kukomboa, sababu yote ya kukomboa vimeanza huko dhambi ya asili.
Sikukataa, sikukataa.
Sasa ndio mimi nakuja, hata ukisoma kitabu cha Galatia hii ni aya yake 21 inakuja kuonesha zile habari za Muhammad kwamba hii Galatia ndio sheria hiyo, lakini utasikia unaikataa.
Ndio.
Niambieni nyie mnataka kuwa chini ya sheria? Je, hamuijui sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja mjakazi na mwingine kwa muungwana. Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili na yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo haya husema kwa mifano, kwa maana haya ni kama maagano mawili, mmoja kutoka mlima wa Sinai lizao kwa utumwa, maana Hajiri ni kama mlima wa Sinai ulioko Arabuni. Kumbe hapa tukiingia huko kuna maagano haya
Wakiwa wawili wa nani? Wa Ibrahimu. Umoja anafananishwa na mlima Sinai, ungine au kumalizia.
ulioko Arabuni. Nimemalizia vizuri. Maana Hajiri ni kama mlima wa Sinai. Sawa, Hajiri ni kama mlima wa Sinai ulioko Arabuni, umelinganishwa na Yerusalemu ya sasa. Huku tungetaka tujue huko Arabuni ametokea mtume gani? Kama kweli utakuwa mkweli na watazamaji wanatutazama. Hii ni Biblia. Arabuni tukubali tukatae, Muhammad angelikuwa mzungu nyewe mngemkubali. Yaani kwa kuwa tu ni Mwarabu, hamwezi mkamkubali.
Unaongea neno la maana. Unaongea neno la maana.
Ngoja nione mimi si pointi, sitafuti mlima.
Pako Sinai na pako Golgota. Uko nasikia?
Pointi yangu iko hapa.
Hamna shida.
Ngoja nimalizie.
Mwenye alitokea Sinai ni sheria na Golgota ndo kwenye haki na kweli ikiwa kufanya nini?
Mimi pointi si ukienda Golgota unaweza ukaenda ndio nakuja hapa.
Mimi nasema juu ya verse ambayo ulisoma.
Pointi nataka nikuoneshe kwamba sheria za Agano la Kale zinafanya kazi, my brother, kwa sababu usikatai hii ukaiacha hii.
Ndio. Ndio kabisa. Sijakataa.
Kumbe ndio maana sisi tunawaambia ukiukataa Uislamu, ndio maana sisi katika Uislamu unaiona hii Qur'an, hautasikiaga Agano la Kale au na Agano Jipya.
Ndio.
Ona hii moja ya mwisho ili nimalizie na kameraman.
Na acha na mimi nimalizie kidogo.
Unaona mfano hii hapa, atakupa nafasi.
Ndio.
Hii hapa ni Biblia ya Afrika. Nina imani hii hata Mkristo hata kanisani hakuna. Hii Biblia ya Afrika mimi niko nayo. Ni wazi kwamba sisi Waislamu tunafanya research, tunatafuta ukweli. Ndio maana utakapotaka kuzungumza na Muislamu, Mkristo wa aina yoyote, ndugu yangu soma. Hii ni Biblia ya Afrika. Nikisoma vitu viko humu unaweza ukashtuka. Hii hapa hata kanisani hakuna. Lakini si Waislamu watuandike Biblia. Hizi zote zenye mimi nakuonesha ni kutaka kukuonesha kwamba ninachokizungumza niko sahihi. Hii ni Imprimatur. Hii Imprimatur si kila kanisa liko na kitabu cha Imprimatur. Hii ina vitabu 72. Biblia ambayo tunaitumikisha tunaisoma hapa kwenye simu yetu inaitwa Union Version, ina vitabu 66. Lakini niambie, hii Union Version, hii Imprimatur, Biblia ya Afrika, hii hata ukipeleka kanisani, pastor wanaweza kumkimbiza na fimbo. Lakini waumini wa Kikristo ndio wameiandika hii. Ukitaka kujua habari zake, nimeitoa wapi, kwa nani, kwa nini nafanya kazi, tukutane katika kipindi kijacho.
Sawa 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 sawa, asanteni sana. Da! Hii ilikuwa ni mechi kabambe sana. Yaani katika Kiswahili cha urahisi tunasema El Clasico. Na hisi kutakuwa na part 2. Yes, hii ilikuwa ni Talk Time. Nilikuwa pamoja na Gadi, mwalimu katika dini ya Kikristo. Alitoa maandiko, alieleza vizuri sana. Wapenzi watazamaji, mliweza kupata faida kubwa sana. Lakini pia niko upande wa pili, yani upande wa kushoto wangu hapa ni pamoja na Hamza Mahane. Yeye ni mbobezi sana, amebobea sana kwenye masuala ya dini ya Kiislamu, lakini pia anasoma Biblia katika masuala hii ya harakati za kutafuta miadhara. Watu wanamfahamu sana. Hii ilikuwa ni Talk Time. Hapa tunaelimishana tu, si kwa ubishi wala ugomvi wowote. Naomba tu mngesalimiana ili watu waone kama mko ndugu vile vile.
Si tuko vizuri, hakuna vita, hakuna
Hakuna
Vizuri sana kabisa.
vita.
vita, hakuna kitu chochote kile. Yaani hapa ni kutoa tu mafunzo tu ya watu waelewe.
Ndio kabisa.
Ya, na hii mimi naitwa Idrisa Mbazumutima Ture, na hii ilikuwa ni Talk Time. Tukutane tena next time, tutajaribu tena kuwaita kwa mara nyingine tena ili tufanye part 2, kwa sababu mambo ni mengi sana kujifunza upande wa Kiislamu na upande wa Kikristo, ili tuitafute ile amani kwa watu wote.
Ndio.
Niseme tena asanteni sana kwa kuja.
Asante pia.
Asante.
Asante tena kwa mtazamaji ambao tutazama mwanzo hadi mwisho. Nikutakie mafanikio mema na siku njema. Bye bye.